Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister bwanangu?
Akamwambia you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo?
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjwa.
Kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige.
Unaongea na yeye.
Okay, sasa mimi ni afisa wa polisi, mimi ni Godfrey. Na nimejaribu kutafuta huyo msichana wako, tumempata mahali kwa hospitali.
Ati umempata wapi?
Nimempata kwa hospitali mahali, wakati nilikuwa najaribu kutrack, nimeshughulika nikampata kwa hospitali mahali.
Oh, amepatikana.
Amepatikana.
Oi, nimeshukuru Mungu, asante. Thank you Kai. Nilikuwa nafikiri amekufa. Ni asante Mungu. Ni asante Mungu. Uko wapi sasa?
Sasa iko hivi. Tuko kwa hospitali, wacha nikupatie location, alafu iko hivi. Ndio sababu tulikuwa tumtoe hapa kulingana na kazi yetu, tulikuwa tumpeleke kwa hospitali, lakini daktari anasema hawezi kumrelease kama hajaona mtu wa kwao. Sasa ndio maana nimekupigia, kama itaweza tu ujaribu tu sana nikuongelee, nikutumie location mahali tuko. Ndio sasa ukuje, ndio labda aturelease, ndio tutoke na yeye sasa tuende mahali kwa hospitali tukiendelea na uchunguzi wetu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hiyo ndio kazi yangu nafaa kufanya.
Sasa mimi siwezi ruhusu kiurahisi hivyo client kutoka kwangu hivyo, because we have a procedure of discharge. And
Which is the procedure of discharge?
The procedure of discharge, I have to measure the vital signs of my patient towards recovery. Ndo nijue kama temperature iko sawa, hizo vital signs zote, pressure, akiwa ako stable.
Then you can do them. You can do them right now. Tuende na mgonjwa, tuende.
Oh, all right. Yes. Unasikiaje? Unasikia uchungu? Hiyo tulikutunga dawa ya tramadol na tutakutunga ingine. Tatuone ikizidi tutakutunga ingine. Usilie.
Hello officer, afande.
Hello. Afande.
Ya, sasa iko hivi. Nimejaribu kutrack, nimepata mpaka penye huyo mgonjwa, huyo madamu wako Sofia. Nimepata kumbe ni hospitali tu alikuwa amekuja amewekwa, ni daktari walimpata kama amedampiwa kwa barabara. Na akakuja akawekwa pale kwa hospitali ambayo nimempata.
Okay.
So ile kitu yenye tumejaribu kuongea na daktari wa hapa, kumbe ni wakati alikuwa amedampiwa, kumbe ni ile tu aliwekwa kwa hospitali na daktari walimpata kwa barabara.
Okay.
So hakuna wakora wako hapo, ile tu nimepata exhibit yenye niko nayo, nini hiyo evidence yenye niko nayo ni ya hizo nguo.
Okay.
Nafikiria hizo ndio nitaleta station, lakini madamu nataka tupatiwe tumpeleke kwa hospitali, kwa sababu hapa alikuwa tu anajaribu tu kuangaliwa angaliwa, lakini sasa kulingana na vile sisi nafaa tumtoe hapa. Yeah.
Okay, afande, wewe fanya hivi.
Yeah.
Wewe kama watu uko nao, wewe walete hapa station. Sawa?
Okay, sasa wale wakora sijawapata. Ni mgonjwa tu ndio nataka tumchukue tumpeleke kwanza hospitali, alafu hizi nguo ndio nitakuja nazo zile alikuwa amevaa.
Ni sawa sawa afande, wewe ukiwapata wewe walete station. Hiyo utanipata hapa.
Sawa sawa.
Okay, sawa sawa afande.
Sawa.
Sasa pressure yake si mbaya. Pressure yake si mbaya. Kuna kwanga na ya juu na ya chini.
Ya juu iko sawa. Halafu ya chini ndiyo iko juu kidogo 101, na inatakana at least ikuwe 99, but si red flag. But ya juu.
So hii mkono ni nini ilifanya?
Hii mkono akicha hapa alikuwa na dislocation ya hiyo elbow, then I did a coach maneuver, tukarudisha vizuri, tukaitengeneza ikawa sawa. Sasa yako kwa recovery. Hapa pia kulikuwa kumefura, but hakuwa na injury kwa bone, tukaitake care. She's doing well. So tunaiposition hivi ili damu iweze kukimbia, all fluid iweze kukimbia vizuri, asifure. Akiweka hivyo atafura.
Hiyo sindano unataka kumdunga ni gani?
Hii si sindano, hii ni ya temperature. Nataka pia kujua kwa sababu ofisa amesema anataka kwenda na yeye, nikataka kujua pia hiyo temperature yake.
Samaritan. Nauliza aje? Madam. Sasa tutafanya aje kama kwa upande wa nini hapo kidogo Samaritan? Dakika moja hapa. Sasa nafikiria umeona venye kuko na siona sasa tulikuwa tunafikiria labda pengine ni wakora tunakuja kupata na tumepata ni hospitali.
So tufanye hivi, tubebe huyu mama tumpeleke kwa hospitali.
Sasa sikiza, daktari akiitisha malipo unafanyaje?
Na tujue kwanza mnalipa pesa ngapi. Mungu ata provide. Kazi yetu ni kuokoa mama yetu.
Sawa, ndio maana mimi najua hata kazi yangu.
Sababu wakimchukua walikuwa wanajua chenye wanafanya.
Sawa.
So juu umepima temperature zote,
Nafikiria tuko sawa kila kitu. Kwa hivyo ni sisi kuondoka.
Nimepima naona kila kitu iko sawa. Nimeona kila kitu iko sawa, lakini ofisa asiwezi mruhusu muende na yeye.
Yeah.
Hata hizo utaacha kwanza, juu siwezi waruhusu hivyo kwa sababu kuna procedure mingi sana inatakana tu follow up.
procedure gani hizo?
Procedure ni gani? Na sisi tumekujia mgonjwa, tunataka tuende tumpeleke hospitali.
Sasa
Nikuulize daktari, wewe unajua kesi ya huyu mama? Unajua hii kesi huijui? Hii kesi ya huyu mama ni kesi nyingine ngumu sana.
najua
Na sisi tulikuwa tunataka kumpeleka a referral hospital whereby anaweza endelea kufanyiwa matibabu yake.
you know, media, this is not my first time and I'm professional. I've been dealing with that case even in many cases like that. The moment I release my patient, I'm risking myself. So nataka nifuatilie procedure. You can give
What is the
Sasa
me at least,
procedure?
niulize aje?
give me 2 days or even a day.
Unajua hatuwezi amini ya kwamba
Kitu ingine kuna
Sababu iko hivi. Na nisikize.
bill pia.
Nisikize kwanza nani daktari.
Yes.
Mimi ninafanya uchunguzi, si nimempata. Huyu si mgonjwa aliletwa hapa, ati akaletwa hapa labda pengine na mtu fulani ameshindwa kulipa bill. Unanielewa? Huyu ni mgonjwa unasema ulimpata wapi kwa barabara. Na nimeshakuelezea kila kitu vile kunaenda. Mimi ni afisa wa polisi. Nimekuwa nikitrack nimempata hapa. Na ukumbuke kesi yake imeanzia wapi nyuma. Na venye nimempata hapa lazima kwanza tumchukue kama nini na hii, kwa sababu hii ni evidence ya sisi kupeleka wapi kwa station. So huwezi kuniambia nitamwacha hapa, nitaamini aje kwamba nitampata akiwa hapa, kwa sababu mimi nimekuja na ndio nafaa nihakikishe nimeenda akuwe kwa ulinzi, akuja kwa pale hospitalini, ndio tukifika pale tukahakikisha kila kitu iko sawa. Huwezi kuniambia nitamwacha hapa na nimekuja nimempata, hiyo ndio kazi nimeamkia.
Sasa unaona officer, this is our place. Saa tutafata protocol vile inastahili.
What is the procedure of releasing a patient?
So the procedure is I take care all the, even if she's in pain, I have to take care of the pain. Siwezi mrelease akiwa hiyo hali akisikia hiyo uchungu yenye anasikia. Kitu ingine nimemletea red flag kwa kuanza kumuelezea, kumkumbusha yenye ilitokea.
Haumrelease anaenda nyumbani.
Sisi tumekuwa hapa mpaka nilikuwa tumelipa psychologist, nini, psychiatrist. Psychologist akakuja akaongea na yeye, Alikuwa sasa psychologically, vile alipitia kwa psychotherapy, alikuwa anaendelea vizuri. So you have come also to trigger some of the psychological pain. So siwezi mruhusu.
So procedure ndio nimeuliza, umesema kuna bill na tunataka huyu mtu aende atibu, sababu hii kesi tunajua kutoka mwanzo. Mimi hata mimi mwenyewe nilianzana na yeye. Najua ako in pain, but hii mazingira ambayo umemweka, it's a good hospital. I love the way mmemshughulikia hadi mkaweza kumtoa risasi mkafikisha mahali mmefika, lakini mahali imefika, hii ni kazi ya serikali na tuache apate
Yes. Yes.
Na ndio nakwambia hakuna venye mimi naweza kutoka niende, nitapeleka ripoti gani na nimetumwa.
matibabu.
Saa hizi unasikia nishapiga ripoti kwa sababu ilikuwa ni kumpata niseme mahali yako. Na venye yako hapa ni lazima tuondoke na yeye, tufanye nini, tumpeleke kwa hiyo hospitali yenye tu kila mtu atajua kwa hospitali fulani. Ndio wewe kama kuna kitu yoyote ingine utahakikisha kufanya, utakuwa unajua venye utafanya. Si hivyo tu. Hatuwezi kumwacha hapa ati sasa nikwambia ati mimi nimemwacha hapa, ndaamini aje kama hata ni hospitali? Lazima nikuwe na uhakika. Kama unataka ni pesa zenye unataka ama kuna bili yoyote, wacha aende kwa hiyo hospitali, si tuko na wewe. Na unashajua mimi ni officer, tutapitia pale station, kila kitu iandikwe, wenyewe wakipatikana pesa zako utafanya nini? Utalipwa. Hakuna pesa yako itapotea.
Sasa
Na kwanza
Wakipatikana.
officer,
how much is it so far?
around nilifanya hesabu ikakuja 46,608.
Na hiyo hesabu ulikuwa umefanya nini? Unaweza tuconfirmia?
Yes, iko hapa. This is the nini?
46,000?
46,680.
Hiyo ni madawa yote yenye amekuwa akitumia.
Hii ni madawa yote amekuwa hata chakula yenye amekuwa anakula
Au umeinclude mpaka surgery yenye alifanyiwa?
Kwa zote total ziko hapa.
hapa, surgery, kila kitu.
Okay. So ile kitu iko
46,000
And 8.
680.
and 80.
Yeah.
46,600.
Ile kitu itafanya,
Hiyo isikushtue, hiyo Mungu ata
doctor, kitu yenye nafaka tuelewane na wewe. Tunaheshimu kazi yako. Mimi kitu nilikuwa najua nina track nini magaidi. Na ndio nilikuwa najua labda nitapata tena amedampiwa mahali ama kwa mahali fulani.
Yes.
Na nimepata kweli wewe ni daktari na ulikuwa na yeye, na ndio nataka nikuhakikishie kwa sababu hii ni police case na wewe sisi tumefanya uchunguzi wetu tumempata. So hakuna vile naweza kukuambia tutakuachia mgonjwa na sisi tuko na yeye. Kitu ninataka tutaandamana na wewe, yeye atachukuliwa hapa.
Kitu yenye tunaweza
Tumrifa mpaka kwa ile hospitali tunampeleka. Kila kitu itapitia.
Kitu yenye tunaweza fanya officer, kwa sababu siwezi mruhusu atoke hapa unless tutafute mama yake. Unless tutafute mama yake.
Sasa mama yake tunampata wapi sasa kwa simu sahi?
Na kama hana mama.
Mama tutafanyaje?
Ako na simu, tupikie mama yake.
Is it specifically mama yake ama inakuanga nini? How do you deal with it?
The person very close.
Na kama hayuko sasa, kama mama yako umesema, na tutampata wapi kama tutampata?
Bwana yake.
Huyu ako na bwana, alikuwa na bwana.
Sidhani bwanake si alikufa?
Sasa hapo hii kesi inakuwa. Sasa tutafanya aje?
Bwana cheki daktari, release for us this
Sofia, kuna namba yote unaweza kuwa naye mtu wenye tunaweza ongea naye ili ndio tukuje tuongelee maneno?
No, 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 no. I can't allow.
Kuna namba ya mtu wote unajua? Sofia, hebu tuongeleshe tafadhali. Sababu nani doctor, hatutakaa hapa kupoteza muda, na ndio nimekuambia nimekuheshimu kwa sababu nimejua kwamba wewe ni daktari na sitataka tena nikukosea, najua ni kazi yako, lakini nataka tuifuata kwa njia ya sheria.
Yeah.
Nataka huyu tukimtoa hapa tunaenda mpaka station kuandikisha statement, wewe ukiwa pale uandikishe statement yako, kila kitu venye umemshughulikia, unanielewa? Alafu afanye nini, apelekwe hospitali. Ikifika ni watu wake wamepatikana,
Huyo client akitoka na yeye akufie kwa njia, it will be my case.
si mambo ya kukufia kwa njia. Haitakuwa hivyo.
Sasa siwezi mruhusu unless tuangalie mama yake.
Ndio nakwambia.
Na sasa tutapataje mamake? Ofisa, uko na idea? Anything?
Unajua kama yeye angeongea atupatie namba ya mtu mwenye anajua, ni lazima akuwe mama yake, awe ni brother yake, awe ni nani, cousin, mtu wote tu mwenye anahusika na hiyo family iliko sawa.
Nakumbuka wakati wa kunini kuna namba alikuwa ameongea ili nikaiandika andika hapa chini, ni kama ilikuwa ya mama. Unaweza mpigia simu?
Haina shida kama ni kupiga simu tutapiga. Na simu yake kwani ulikuwa simu ilizima ama ilifanya? Kwa sababu simu yote wakati tuna track ilikuwa imezima.
Simu yake ilisima kabisa.
Au mliweka hapo ikae kama evidence pia?
Tumekuwa tuna track hiyo simu ikiwa mzima.
Ikiwa evidence.
Ofisa, unaweza kuchunguza hiyo tusi.
Angalia uone.
Iko West Ham imeanguka.
Hiyo muda ni mrefu, hiyo simu inaweza kuwa ilisima kabisa.
Na sasa tutapata wapi charger ndio itumike tuwashe?
Tumwambie kama
Unaweza kuwa na charger mahali ndio tuone kama taboost anaweza weka
Hebu leta tuiweke hapa nyuma.
hata ikiwa tu kwa charger inaweza washwa tu, alafu ndio tuone ipea kama sekunde kidogo tu. Sasa hii ni kati kubwa sana. Sasa nione kama nini hata.
Discourage. Na hiyo simu inaweza tumika kufanya uchunguzi na tujue watu ambao walikuwa na ni bahati. Unaona hiyo wakati alikuwa na ana nini? Hao watu walikuwa wanamuiba, ni bahati watu hawakuchukua hiyo simu yake. Uko na uhakika daktari hiyo ni simu yake?
Hii ni simu yake.
Si
Unaweza sasa ofisa.
afisa
Afande, sasa nilikuwa nauliza aje juu huyu mama tumempata hapa na kumbe hii ni hospitali alikuwa ametibiwa hapa, na huyu daktari anadai kwamba ati lazima kuna malipo anafaa kulipwa na hawezi kumdischarge kama ati hajaona watu wao, na unajua lazima kulingana na sisi lazima tungechukua huyu mama na zile nguo zenye alikuwa amevaa wakati yeye alikuwa ameshutiwa ziko hapa, so hizo ndio evidence ambayo ilikuwa inatakana ikuje station.
Yeah. Eh. Eh. Eh.
Sasa nilikuwa nimeambia huyu daktari akuje na tukuje na yeye mpaka pale kwa station aandikishe statement, alafu mgonjwa tumrefer kwa hospitali ingine hata kama ni Kenyatta ama wapi.
Eh. Eh.
So ndio hapo ndio tunajaribu kuzungumza zungumza.
Eh. Hiyo ndo protocol inafaa hivyo. So wewe kufanya hivyo, wewe kuja na huyo daktari akuja andike statement, alafu tuone baadaye tutafanya aje kuhusu huyo madamu.
Yeah. Juu anakataa anasema ati hawezi release mgonjwa, ndio namwambia huyu ni mgonjwa tulikuwa tunatafuta, ni kesi ambayo tulikuwa tunafuatilia. So hakuna vile mimi naweza amini hii ni hospitali ati niwache hapo mgonjwa ninaenda. Hiyo itakuwa ni kazi gani tunafanya?
Na hiyo ni kazi ya ujinga.
So ndio maana namwambia lazima kwanza tuandikishe statement. Ametuonyesha bili, yes, ametumia 46,680.
46,000
Hizo ndio pesa zenye yeye anadai. So la ndio nimemwambia lazima atakuja tuandikishe statement.
Okay, hiyo ndo pesa anadai.
Tukishaandikisha statement ndio mgonjwa apelekwe hospitali. Sasa hivyo ndio hiyo ndio kitu najaribu kumuongelesha hapa. Sasa acha tuone kama venye tunapanga, alafu tena nitakuupdate tena.
Ni sawa afande, wewe kuja na yeye akuja file hiyo report hapa, alafu tutafuatilia.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Okay, asante.
Sawa. So,
Sasa afande, simu naona ni kama imepata moto.
yeah. Inapata moto.
Inawaka aje hii?
Hii imewaka.
Inawaka.
Sijui kama inaitisha pini, wacha kwanza tuone. Sofia, unaweza kutuwekea pin sababu hii simu hata haiwezi nini. Jaribu tu tuwekee pin tafadhali, tukusaidie. Fanya tu vile utaweza weka pin. Weka pin, juu hatutasaidika tafadhali. Jaribu tu Sofia. Hebu daktari, ongea naye uone kama atasikia. Tuwekee hiyo pin.
Sofia,
Ongelesha yeye polepole.
hawa ni askari wanataka kukusaidia. Sasa tulikuwa tunataka uweke pin tupikie mama yako. Tukipikia mama yako, alafu askari watajua vile wanakusaidia. Weka. Weka tu tafadhali. Weka tu pin. Najua uko kwa pain. Weka tu pin yako. Sasa.
Weka, tutakusaidia aje kama hujaweka pin? Weka pin ndio tupige simu tafadhali.
Weka pin.
Hebu weka pin. Weka pin. Weka pin tafadhali. Hebu tuwekee pin, hatutaweza kuongea na mamako. Tutafanya aje? Utakaa hapa ndani? Tafadhali weka pin tu madamu, turahisishie kazi yangu. Najua unaumia lakini weka pin hapa ndio tuongee na mama yako tafadhali. Weka tu pin. Weka pin. Sasa asipoweka pin, ama una namba yake, unaweza kuwa na namba yake.
Ama atuambie. Niambie. Nimeshika ofisa, hebu nivae gloves.
Aha, sasa unafanya makosa, usishike simu.
Usifaa binafsi, usifanye hivyo.
Tuambie password ndio tukusaidie. Password ni Mama Derrick. Password ya simu ni eh? Tuambie password ni? Niambie.
Tuwekee tu.
Kwa nini unakataa kutuambia password ya simu yako? Password ni nini? Eh? Niambie basi pole pole, pole pole. Password ni? Niambie mama. Kwa nini hutaki tupigie tutafute mtu wenu? Kwa nini? Sasa analia akisikia mtu wao kwa nini?
Sasa daktari utatusaidia aje hapo? Sababu unajua sasa masaa yetu inaenda.
Daktari, fanya hivi. Wacha tudili na huyu nini, wacha tuongee naye tuone kama tunaweza pata usaidizi eh. Hudumia mgonjwa mwingine kwanza.
Wacha nihudumie mwingine.
Mama Derrick. Mama Derrick, tuambie password ya simu. Mama Derrick, tuambie. Kai. Ofisa.
Atafanya aje?
Unajua lazima atuambie kwanza.
Tuambie tu namba ya simu ama mtu wote unajua anaweza tusaidia ndio tuweze kuongea naye tafadhali.
Sasa unasikia wamesema waweze mrelease hapa kama hakuna guardian wake. Either mamake, babake, brother yake. Mama Derrick, si unajua kwenye tumetoka na wewe? Tafadhali niambie tu, tuambie.
Tuambie tu mahali namba mtu wenye tunaweza ongea na yeye. Sasa tutakusaidia aje kama hujatuambia?
Si utupe namba ya mama ama dad ama anko yako ama mtu wenu yote. Ama ana watu wao.
Sasa tutajua tutafanya aje.
Ama basi tuachane na ofisa. Lakini kumwacha
Unajua sasa ni ngumu, siwezi muacha. Unajua hiyo ndio kazi nimekuja kufanya. Na kazi yangu hapa ni kumtoa hapa kumpeleka. Hiyo ndio kazi nafaa kufanya mimi.
Mama Derrick. Mama Derrick. Tuambie. Haya. Password ni nini? Password ni nini? Haya, niambie.
2 2.
Ama uandike. Sawa, andika, andika. Haya, anza tena. Anza. Ameweka. Wrong password. Andika tena. 4 ama 3. Tena, weka tena. 2, 3, 4.
Amesave aje?
Angalia namba ya mtu yote ambaye ako saved. Either kama dad ama mama. Piga simu.
Kuna hii nimepata. Umeandika mam 1.
So angalia vizuri.
Acha tupige hii.
Hello.
Hello, habari yako?
Nzuri.
Oh, huyu naongea na Mama Sophie.
Unaongea na yeye.
Okay, sasa mimi ni afisa wa polisi, mimi ni Godfrey. Na nimejaribu kutafuta huyo msichana wako, tumempata mahali kwa hospitali.
Ati Umempata wapi?
Nimempata kwa hospitali mahali. Wakati nilikuwa najaribu kutrack, nimeshughulika nikampata kwa hospitali mahali.
Oh, amepatikana.
Amepatikana.
Oi, nimeshukuru Mungu, asante. Thank you Ngai. Nilikuwa nafikiri amekufa. Ni asante Mungu, ni asante Mungu.
Sasa iko hivi.
Uko wapi sasa?
Tuko kwa hospitali, wacha nikupatie location alafu iko hivi. Ndio sababu tulikuwa tumtoe hapa kulingana na kazi yetu, tulikuwa tumpeleke kwa hospitali, lakini daktari anasema hawezi kumrelease kama hajaona mtu wa kwao. Sasa ndio maana nimekupigia, kama itaweza tu ujaribu tu sana nikuongelee, nikutumie location mahali tuko. Ndio sasa ukuje, ndio labda aturelease, ndio tutoke na yeye sasa tuende mahali kwa hospitali tukiendelea na uchunguzi wetu.
Sasa wacha nishughulike pia ndio nikuje.
Sawa, jaribu usichelewe, kama ni fare ni shida uniambie ni pesa ngapi naweza hata kukutumia kwa sababu tunahitaji haraka. Ujaribu tu tufanye haraka sababu tunakaa tumekaa kidogo.
Natumia 500.
Okay, sawa, acha hiyo tushughulika alafu ujue vile utafika.
Okay, asante.
Sawa sawa.
Ni mama yake huyo.
Ni amesema ni mama yake.
Sawa basi. Ningepeleka huko police station ama tungojee huyo mama yake. Ili resolution.
Sasa
Wacha tungoje mama yake akuje.
Ngoja mama yake.
Pia mimi
Sasa utatumia tu hiyo simu yake inasaidia. Tungojee mama yake.
Wacha tungoje mama yake juu sasa jua.
Sasa afisa nani daktari?
yes.
Mama yake akikuja anaweza kuwa released ama
Mama yake akikuja, tukielewana nitamrelease.
Okay.
Yes.
I think ofisa hiyo.
Sawa. Lakini sasa watoto mimi sitatoka. Sasa labda kama nyinyi mtaenda, mimi nitakuwa around juu hakuna venye naweza kupata, hakuna venye naweza pata.
Hata si hatuendi mahali, si tutakaa tu hapa nje tungojee akikuja.
Juu siwezi acha yeye hapa na siwezi jua, unajua sasa uchunguzi wangu lazima nijue alifikaje juu bado hata sijaamini kufika kwake. So lazima mpaka, so hizi zitakaa hapa kwanza. Wakati wa kutoka tukireleasiwa ndio kila kitu ifanye nini?
Na umehakikisha ni mama?
Tutapata tu. Ni amesema ni mama yake kwa sababu naye amekubali anakuja na itabidi sasa tushughulike.
Atachukua muda gani?
Juu amesema acha tuorganize tuone.
Wataorganize. Sisi tu. Acha daktari. Asante, wacha tuongeongee hapa alafu tujue.
Haya.
Sawa.
Daktari, reception. Asante sana. Wacha tungojee kidogo, kuna vitu kidogo tunangojea ngojea, alafu tujue the way forward kutoka hapa. Nani? Ofisa, kuja kidogo tuongee.
Yes. Sawa sawa.
Sasa hii maneno venye umeona hivi, unajua madaktari walifanya kazi nzuri sana.
Sana. Unajua wakati mimi nilikuwa nafikiria labda nilikuwa na ako right, juu hakuna venye unaweza kutoa mtu hapa kama na ameshafanya kazi yake.
Jua ni mtu ambaye ni kweli.
Kitu cha kwanza amesave na ametuhakikishia na tumeona ni hospitali.
Ni kweli.
So kile kitu tutafuata tu protocol, acha mama akuje.
Mimi nilikuwa nimefikiria ni wakora, hata ile wakati tulikuwa tunaanzia mimi nilikuwa nafikiria ni wakora tu.
Ndio. Lakini venye nimeona ako tu wazi, sasa nataka mama yake akuje. So kutoka hapa akirelease twende station tuandikishe. Tukishaandikisha taarifa alafu tufanye nini? Na uzuri wa kukodisha si mahututi, so tukienda naye station aandikishwe pale, kila kitu details za huyo anafanya, ama mama kama anaweza kuwa, lakini sasa shida naye anaongelea mambo ya fare, sasa sijui, lakini acha afike kwanza.
Ah, tutasort. Mimi nataka tu kuona mama yake, mimi ndamtumia fare. Ndamtumia fare.
So sasa tuone, alafu tupeleke yeye hospitali.
Aha.
Kutoka hapo ndio tutajua vile tunaendelea.
Sawa.
Ndio hivyo sasa.
Wacha tu nini.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show